Yes, bwana, anaandika mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba hii ikawe funzo pia kwa wanawake wengine, kwa sababu anakwambia kuna ule usemi ambao siku zote wanakwambia hakuna adui wala rafiki wa kuweza kurithi, otherwise unaweza ukarithi rafiki lakini si adui. Na hii anakwambia special sana kwa wanawake ambao wamekuwa na mioyo laini kabisa, lakini pia vile vile linapotokea jambo mwanamke anaingia katika ndoa and then anaikuta migogoro, basi na yeye anaivaa kama alivyoikuta. Hili si jambo zuri. Anakwambia jambo la Gigy Money pamoja na Mo J 360 likawa funzo kwa watu wengine, kwa sababu kilichomkuta mke wa Mo J mpaka hivi sasa atakuwa hana hamu wala hatamani jambo lolote lile linalomhusu Mo J na Gigy Money kuweza kulisikia, kama ambavyo tuliweza kukueleza siku mbili tatu zilizopita kulikuwa kuna mzozo mkubwa baina ya Mo J pamoja na mama watoto wake, Mama Maila kwa maana Gigy Money, lakini mwisho wa siku kulikuwa kuna vurumai kubwa mpaka Mo J kuweza kwenda na polisi na kutaka kumkamata Gigy, na Gigy kweli aliweza kuripoti katika kituo cha polisi, lakini watu wengi sana walionyesha wamekasirishwa na jambo ambalo wameweza kulifanya Mo J, na hivyo walikwenda yeye pamoja na mke wake, na mwisho wa siku mke wake alikuwa upande wa Mo J na kutoa maneno ya kashfa, lugha zisizokuwa za kiungwana, na hivyo Gigy Money design fulani kama alikuwa ameonewa kutokana na maoni mbalimbali ya watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini mwisho wa siku sasa, baada ya yote, Mo J pamoja na Gigy Money hawa watu wameweza kuweka mambo yao shwari, na unavyoelezwa ni kwamba design fulani kama kila mmoja anajiuliza kwamba je, kuna nini hapa katikati yao? Lakini mwanadada Mange Kimambi anafunguka na kusema kwamba wanawake au tunatakiwa kuweza kujifunza kutokana na hili, kwa sababu ukiangalia mke wa Mo J aliweza kushinikiza mpaka Mo J kuweza kwenda na polisi nyumbani kwa Gigy Money akiamini kabisa kwamba watakuwa wamemkomesha. Hebu tazama sasa wawili hawa wamepatana. Je, kwa wewe mke wa Mo J una lolote lile la kuweza kuzungumza, au unahisi ukimwona Gigy Money au nyie sasa hivi mtakuwa na mawasiliano ya namna gani, au hata unahisi bifu lenu litakuwaje, kwa sababu wewe uliingilia kati mambo yasiyokuhusu? Na mwisho wa siku anakwambia kuna wakati kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unafanyiwa lakini wewe hujitambui, na watu wanapojaribu kuweza kukuzungumzia ili waweze kuona namna ambavyo wanaweza kukuokoa katika hilo, wewe pia ukahisi kama watu hao wanamfuatilia mume wako, lakini walikuwa na nia thabiti kabisa ya kuweza kukusaidia. Anamkumbusha na kumwambia Gigy ni moja ya watu ambao wamekuwa wakizungumza mara kadhaa, lakini pia vile vile ni watu ambao wamekuwa wakizungumza ukweli. Anakwambia Mo J 360 amekuwa akimfanyia vitendo ambavyo si vya kiungwana pia mke wake, lakini mke wake amekuwa akishindwa kuzungumza, na hivyo hata juzi kati ambapo Gigy Money aliingilia jambo lililokuwa la swala lile la Mo J kuweza kumpiga mtoto mpaka mtoto wakapeleka ustawi wa jamii na mtoto ikawa haieleweki aende wapi, kwa maana upande upi, kwa sababu kwa baba yake ilionekana mambo si shwari sana. Na hivyo mwanadada Mange Kimambi anamshauri mke wa Mo J na kumwambia katika hili naamini utakuwa umejifunza, na si wewe peke yako, bali naamini watu wengi na Watanzania wengi sana watakuwa wamejifunza, kwa sababu kwa lile ambalo lilikuwa limetokea, watu wengi sana tuliamini kwamba Gigy Money hawezi kukubali na wala hatoweza kuwa na ukaribu au hatokubali waweze kuyamaliza yeye pamoja na Mo J. Lakini kwa sasa Mo J na Gigy Money wameweza kumaliza tofauti zao, na hivyo kwa maslahi mapana ya mtoto wao Maila, hivyo kila mmoja amewapongeza kwa uungwana au kwa busara ambazo wameweza kutumia, kwa sababu kutokana na sekeseke ambalo lilikuwa limetokea siku zile, basi kulikuwa hakuna amani kati yao, na hivyo sasa hivi tunavyozungumza mambo shwari, kila mmoja anajionea huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Mo J akimposti Gigy Money, lakini pia vile vile Gigy Money akimposti Mo J na kuandika caption kubwa na ndefu zaidi. Imefika stage mpaka Mo J anamuita Gigy Money malkia wake, malkia wa nguvu. Jamani, haya mambo wanakwambia siku zote mapenzi yana nguvu kweli kweli. Hawa watu waliokuwa au waliowahi kuwa na mahusiano before, basi unapaswa kuwa nao makini sana, anazungumza mwanadada Mange Kimambi, na anampa pole pia vile vile mke wa Mo J kwa sababu hili anaamini kabisa kwamba halitokuwa jambo zuri kwa upande wake, na hivyo amepigwa na kitu kizito kichwani. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV, baki nasi, asante sana.